Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady.
Yep.
Na sasa hivi bwana Zari ametuhamisha kutoka kwenye kulialia na mapenzi, ametupeleka kwenye mambo ya pesa, maisha.
Maisha. Unajua ndo kitu kikubwa sana.
Yeah.
Yaani unajua tunaishi ili uweze kuishi lazima uwe na chochote.
Kweli.
Unajua uweze
Hasa kwa dunia hii na zama hizi. Unajua zamani bwana watu walikuwa wanafanya ile barter trade.
Ya miaka hiyo.
Unaijua?
Yes, miaka ya zamani sana.
Ilikuwa wanafanya barter trade kidogo kule, nadhani kidogo maisha yalikuwa fresh kidogo eh.
Wanafanya changing goods to goods. Yaani mtu anabadilishana kuku kwa mbuzi, mahindi kwa mchele, yani unakuwa badilishana.
Eh.
Mimi sina maharage. Nataka maharage, nikafanyaje sasa? Nenda kufanya, nataka kitu fulani unachukua.
Kumbe hata nyie katika mtaala wenu mlijifunza miaka za hivi karibuni?
Ya, kwa sababu ile biashara ya moja mwaka hiyo form 2 ilikuwa mwaka 94.
Maana sisi tulikuwa zamani sana sisi. Nani wewe?
Niko form 2 mimi ya 95 nilikuwa form 6, 96 nikamaliza form 4. Kwa maana yake hapo ni zamani sana. Zamani sana. Tumesoma kwa sababu vitu vya zamani vile ndo maana tunavikumbuka.
Kwa hiyo zamani bwana alikuwa anafanya bwana hiyo barter trade kwamba wewe ukiwa huna chumvi unabeba zako mahindi unaenda kubadilisha kule, unapewa chumvi unapata.
Ndio kubadilishana.
Kulikuwa mna hela.
Kwanza hata chumvi ilikuwa haipo. Sidhani kama hata ilikuwepo. Sio kama naweka 80.
Kulikuwepo na chumvi bwana, chumvi unajua zile chumvi za asili zile za mtoni zile.
Unakuta yeye kwa inakwenda kuchukua tu yale. Sio kama haina hata haja kwenda kubadilishana.
Si ndio kama yani kama sasa labda wewe hiyo chumvi labda inapatikana maeneo ambayo wewe haupo, lazima ubadilishe.
Unajua ukienda unabidi wewe ulikuwa unasafiri kilomita 600 unaenda kuchukua, unaenda kufuata. Kwa zamani kwa ni raha sana. Unajua hela ndo ilituharibia mambo mengi sana. Watu kaanza kuteseka, mtu anapambana nini. Lakini zamani mtu ana focus kwenye kilimo tu.
Kwa hiyo ilikuwa ni nguvu.
Ilikuwa ni nguvu yako tu, yani unalima mazao.
Lakini pia kulikuwa na matajiri eti.
Ya walikuwepo hao
Unakuta jamaa hata lina magunia hata 600 ya maharage, magunia 600 ya mchele.
Kuna
Kwa wenyewe mtakuja tu.
ya kuna ya, walikuwepo kwa kipindi hicho enzi za zamani kuna watu walikuwa wanamiliki ardhi, yani unajua walikuwa wanaitwa landlord. Si unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Umesoma lakini history ni wanaitwa landlord. Kwa hiyo unakuta yule bwana ndio bwana ardhi. Kwa hiyo unaenda kwake anakatia ardhi. Unajua wale ndio matajiri mpaka sasa hivi walikuwa wanamiliki, yani kitu kilikuwa kinamilikiwa na watu wachache. Unakuta shachukua eneo, unaenda kumlimia yeye, alafu anakupatia kipato cha kwenda kulima nayo, utalima nayo kwa ajili yako. Ila nitakulime kwanza hekari hata 10.
Kwa unakuta ndo alikuwa madoni, unakuta na mazao mengi.
Hao ndio unakuta mpaka sasa hivi hao ndio walipata hela mpaka sasa hivi unakuta uzao wao mpaka sasa hivi unaendelea kuwa wana pesa. Ndio sisi ndio unakuta sasa kuna mabakresa umu makina Modweji, yani chimbuko limeanzia mbali. Sifikiri hela inakuja kuja kirahisi. Tokea mbali sana huko miaka 1700 huko watu walikuwa wanamiliki ardhi, wanakuja hawa tutakuwa vibaraka wangu, mtakuwa mnalima afu tutapatia.
Kwa unakuta labda akishapata yale mazao akafikisha kama mahindi hata junia 800, anaendelea kuzibadilisha tena, anapata tena ardhi tena.
Ya maisha yanaendelea hivyo hivyo kwa ni hivyo. Kwa maana yake anapewa ardhi na analima tena hivyo, maisha yanakuwa ni hivyo.
Kwa anapeleka majunia 800 anapewa ardhi, anapewa hata eka 10. Anazidi kuwa nayo tena mengi.
Lakini pesa, ujio wa pesa ulituharibia mambo mengi sana.
Sasa anasema Zari Boss Lady hapa kwamba pesa haiwezi kununua furaha.
Okay.
Kwamba pesa haiwezi kununua furaha, lakini weka kwenye akili yako kwamba umaskini hauwezi kununua chochote.
Kweli kabisa.
Kwamba pesa haiwezi kununua furaha tu.
Kwamba unataka yani kama ni kwamba kama kuna tatizo lolote imetokea, hata kama una pesa la kukuondolea furaha yako lipo constant pale pale, itabaki hata kama una pesa zako, furaha yako inaweza kufanya
Lakini mengine yote pesa inafanya. Lakini sasa kwenye swala zima la umaskini, umaskini hauwezi ukanunua chochote.
chochote. Kwa maana yake hapo anatuinspire kwamba tufanye kazi, tuwe na pesa.
Tufanye kazi. Yaani cha msingi ni tuwe na pesa.
Kwa hiyo sawa, pesa sio kwamba pesa sio furaha, kwa pesa sio chanzo cha kukupatia wewe furaha, lakini pesa inakusaidia, inaweza kuwa ni part ya kuweza kukuongezea kitu fulani kwenye maisha yako. Unahitaji labda
Kuna ule msemo ambao unaenda vice versa ule kati ya pesa sijui na ni nini, sijui ni nini nini. Yaani unakuta mara yake unakuta kitu kinasimama tena pale pale.
Kwamba
Kuna msemo hivi ambao unasema kwamba pesa sio chanzo sijui cha nini, lakini sijui nini
au pesa inamaliza matatizo, matatizo yanamaliza pesa. Okay.
kwamba pesa inamaliza na matatizo yanaweza kumaliza pesa.
Matatizo.
Kwa ngoma draw.
Yani kwa ni ngoma draw of course. Yeah, kabisa. Unaona? Kwa hiyo manake hapo Zari anaweza kutuambia Tupambane tuweze tupate pesa ili siku moja tusiye ukawa, japokuwa umaskini hauwezi kufanya chochote, huna kitu chochote, umekosa hata shilingi 1000 ya kununua hata nusu ya unga upike, hauna, maanake una umaskini.
Tupate pesa ya.
Kwa hiyo inabidi upambane, upate hata hiyo shilingi elfu ngapi kuweza kukimu maisha yako, uweze kuwa unanunua. Na umetamani siku moja nataka nibadilishe.
Mimi nadhani pia pesa haiwezi kununua furaha, lakini pesa pia inakuwa ni moja kati ya kisababishi kidogo cha furaha, au sio?
Yeah, kabisa.
Lakini umaskini wenyewe haupo popote,
Yeah, unakuwa ni mtu ambaye una msongo wa mawazo, unajikuta tunatembea, tunatembea unakuta tumeinamisha vichwa tunawaza, yani tuna feeling, yani tunakuwa unakuwa unawaza hivi mimi.
yaani kila kitu ni chako, yaani umaskini ni kila kitu chako. Lakini ukiwa na pesa, ndugu yangu, hata kama umefiwa, au sio?
Unajua, yeah.
Hata kama umefiwa, ukakaa ukawa na mawazo, lakini kama una pesa walau unaweza ukapata hata chakula hata au ukatoka sehemu hata ukaenda hata kupata na ukachanganyikana na wenzako, ukatoka ukaenda labda hata klabu, ukatoka ukaenda hata wapi, mawazo yanapungua mdogo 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 mdogo.
But yeah. Yeah.
Lakini kama huna pesa, manake wewe sasa ndo shida zinazidi kuwa shida tena, ukute aliyefariki alikuwa ndo muhimili wako.
Yeah, lazima uishiwe kila kitu.
Ya, kwa pesa jamani, iko kidogo vizuri kidogo, iko vizuri kidogo.
Kwa kikubwa tutafute, tusiwe na hata ile unajua hata mtu kukusema hauna kitu ni kwa sababu unakuwa yani unajua mtu ukiwa una kitu unadharaulika sana, lakini ukiwa na chochote ambacho unaweza ukasimama wewe mwenyewe, ukasimama na usimtegemee mtu yoyote, basi hapo maisha yako yatakwenda burudani kabisa.
Kikubwa tutafute pesa.
Kwa hiyo maana yake maisha bila pesa ni changamoto.
Zari akaja akasema kwamba uongo uko wapi jamani, rise and shine, let's go hustle. Alafu akaweka nguvu kwamba bwana, mapambano yaendelee, pambana yani kwa nguvu yote ili upate pesa.
Iendelee
Unajua katika hii dunia bwana, ulimwengu wa sasa hivi, ulimwengu wa kidijitali, pasipokuwa na pesa bwana, sasa na kazi bure.
kabisa. Okay. Yeah, kabisa, sure.
Kubali ukatae, kubali ukatae pesa.
Kabisa yani. Na sisi tulikofikia yani hauthaminiki kama una pesa.
Haya,
Hata kwenye vikao tu vya familia huwezi kusikilizwa sababu huna unachangia nini?
unachangia nini?
Unasimama, jamii nilikuwa na wazo hapa, unakuta una wazo zuri kabisa, lakini kwa sababu unajua kwa sababu mfukoni huna kitu, huyu ataongea nini huyu?
Unaambiwa kaa bwana.
Na mimi nilikuwa nafikiria, ona sasa wewe mkaa, tuchelewesha muda wetu, hebu ongea wewe. Mwenye pesa kidogo, ulikuwa unasemaje? Huna neno lolote la kuongea? Ha.
Mkuu, labda una chochote cha kuongezea?
Hata kama una neno la kuongea kwa sababu una pesa, vipi huna lolote la kuongea? Labda ongea tu lolote.
Lolote wakati wapo ambao na point, alafu mtu anaambiwa toa lolote.
Una mawazo kabisa kujenga. Toa lolote, sema unaweza kutoa tu, naona kikao tukiishe mimi tukanywe chai kwanza. Kwa sababu lolote yani mtu anambia kikao kiahirishe kwanza tukanywe chai. Ila kweli umeongea point. Hiyo inakuwa ni point kwa sababu ya pesa yako ndio inakuwa inawapeleka watu. Lakini sisi ambao tuna pesa ukinyosha tu hata mkono, bangi nishakwambia, umenyosha mkono mbele wakubwa, bangi zinaanza kusingiziwa. Kwa hiyo ndio mtoe mkakeu kwa wanawake.
Anaambiwa jamani, si mfukuze huyu.
Kumbe ni kikao cha wakina baba, unaambiwa kakeu kwa wanawake. Sasa hapo unadhalilishwa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wale bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.